Our modern contraception rate kwa saa hii kama Kakamega County tuko at 62%, lakini our family planning coverage we are still at 42%, which means bado tuko chini kidogo. Na kuna wale wamama ambao wana nia ya kupata huduma ya uzazi na hawajapata, tunaita unmet needs for family planning. Tunaona tena tumesonga juu kidogo, tumetoka kwa 12% ambayo tulikuwa in 2019 2020 na 2020 2021 tumeenda 15%. Myth zinakuanga mingi kulingana na mama kufikia kwa mwingine. Kuna njia mingi za family planning. Kuna wale wanasema ukitumia njia moja ama ingine utavuja damu. Kuna wengine wanasema utavuja damu lakini damu yako itakatalia ndani ya mwili. Kuna wale wanasema ukitumia ile ya IUD, ile ambayo tuna insert kwa nyumba ya mama itapotelea huko na itembee iende mpaka kwa roho. Na myths zingine mingi ambazo zinaweza kuwazuia kina mama kuja kupata hii huduma. Lakini kile tutawahimiza wakuje katika kliniki ya afya, huko watapewa mawaidha. Kumekuwa na uchache wa vifaa ya kondomu kama njia moja ya family planning. Kumbuka kondomu kando na kutusaidia kuzuia mimba ambazo hatuhitaji, pia inasaidia kuzuia magonjwa. Na kumekuwa na hiyo uhaba, lakini nina hakika ya kuwa serikali inafanya bidii ili ikuja na ikuwe ya kutosha katika vituo vyetu vya afya. Na kumbuka kondomu hatuweki katika vituo vya afya peke yake, tunaweka mpaka social places, wakati mtu anaweza zifikia kwa haraka na akapata na akajizuia kupata either mimba ama magonjwa.
Kuna shortage of condoms in the facilities. Ukienda kwa facility unapata condoms ni kidogo ambazo youths hawawezi pata, like wote hawawezi pata ili watumie. Alafu the female condoms are also expensive na watu wengi hawajui kutumia hizi female condoms. Culture, the community, they don't accept watu kutumia contraceptives. Wanaona ni kama watu wanazuiliwa kupata mimba ili kuendeleza familia.
Sisi kama wazazi tupate watoto wenye tunaweza kulinda. Usiwe hauna vile unaweza kulinda mtoto moja na sasa unaongeza watoto wengine na wengine na kujiletea tabu. Kwa maana watoto wanataka malinzi bora, wanataka elimu na wanataka kuangaliwa sawasawa, na pia magonjwa inatokea na shida mbalimbali.
Ni changamoto sana kwa wanaume, lakini tumeona hatua kwa various places yenye our CBOs have been working and CHVs. I would give an example, Navakholo and Khwisero, where we have some of our community based organization have been holding various talks where they have male involvement, and through that we've seen a few men who are supporting their partners to come for contraceptive. Lakini bado ni changamoto sana, wanaume bado hawajakubali ama bado wako na information kidogo kuhusu hii kupanga uzazi.